Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa amfika ofisini kwangu. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, inshallah ni mafuta ambayo yanakupa mambo mengi sana sana kwenye mwili na kwenye biashara, kwenye mapenzi na kadhalika, kwa sababu nimetengeneza kwa vitu vingi sana sana, vizimba vingi sana, dawa za mivuto za mapenzi na mambo kadha wa kadha inshallah. Ukiyatumia mafuta hayo ndugu yangu, inshallah bei yake huwa ni 30,000 na nauli pembeni. Usikose kupata pete zangu ambazo nimetengeneza kitaalamu, viumbe, inshallah wanaokupa unachokihitaji. Elimu ya tiba ni ngumu sana, tusome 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 ili tujue. Tumwabudu Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo inshallah, ili tujibiwe kazi zetu inshallah. Leo nakuja kukupa maajabu ya ukindu. Ukindu huu watu wanasukia mikeka, watu wanakaa na kadhalika. Ukindu huu una kazi nyingi sana kwenye mambo mengi sana kwenye tiba inshallah. Huu ukindu ndugu yangu una maajabu makubwa sana kwenye tiba. Ukipata mizizi ya ukindu ni hatari sana kwa kumfunga mtu mbaya, hatari sana. Lakini leo nakuja kukupa maajabu ya ukindu kwenye ncha zake zile za ukindu. Zile ncha zinafanya kazi nyingi sana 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 kwenye mwili wa binadamu, kwenye mazindiko, mambo kadha wa kadha. Lakini leo nakuja kukupa kwa ikiwa mtu ana vichomi vya kishaitani, vya kichawi na kadhalika. Kichomi ni kitu kibaya sana. Pima vipimo sahihi, jiridhishe ni kichomi sahihi inshallah. Chukua ukindu 7, katakata ukindu 7 upate zile ncha zake. Chukua ncha za ukindu 7. Kisha chukua chumvi ya mawe punje 3. Chukua miba ya nungunungu, katakata ncha zile 7. Baada ya hapo ndugu yangu, unguza vyote pamoja. Ukishaunguza utapata unga safi sana, saga upate unga laini. Sasa utaamka asubuhi mapema kabla jua halijachomoza, mgonjwa atakaa kwenye mlango. Wakati wote utakuwa umeandaa na kale kamkuki kadogo kane ncha. Mkuki huu kamkuki ndio utakuwa unakaweka kwenye mafuta ya mbarika ambayo ni original. Unachukua dawa kidogo kwa kutumia kale kamkuki, unachanja chale 3 pale panapokuwa na kichomi. Kwanza unaanza kuchoma kale kamkuki, unachoma mara 3, mgonjwa atashtuka. Akishashtuka tu kama kichomi, unachukua dawa kwenye upande wa pili wa mkuki, weka mafuta mbarika kidogo, chukua dawa paka hapo hapo. Sema wewe ni mkuki bwana, na wewe ni ncha ya ukindu, sema na wewe ni nungunungu, unachoma kila aina ya kichomi kadha wa kadha. Sasa hii ndio mwisho, paka dawa yako ndugu yangu, kichomi hakitorudi tena, hata kama karogwa, hata kama kafungwa. Insha Allah, fata masharti taratibu hizo za tiba ili tupate faida ndugu zangu. Insha Allah. Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.
يا منزل الشفاء ومذهب الداء.